Kuna sababu ambayo ipo nyuma ya pazia, sio huruma my brother, sio man, sio. Ndio ujue hilo, ndio utambue hilo, sio. Mwanamke haingii kwenye mahusiano wewe kama hakuna kile ambacho yeye anakitegemea. Kwa hiyo haingii kwenye mahusiano kama hakuna kile ambacho anakitarajia ama kile ambacho anakiona. Kumbuka wana maono. Kuna moja kati ya somo ambalo nitawafundisha wanafunzi wangu, zaidi ya misingi 20 ambayo ina sababu nyingi sana za mwanamke kuingia kwenye mahusiano na mwanaume, ambazo wanaume wengi hawazijui, wanaume wengi hawazitazami, wanaume wengi hawazitambui. Kwa hiyo hali ambayo inapelekea waamini kwamba wanawake wanaingia kwenye mahusiano kama wanavyoingia wao. Mwanamke ameingia na mimi kwa sababu mimi ni maskini, ananionea huruma, Mungu atambariki sana. Sio. Sio my brother, sio. Kuna kile ambacho anakitazama wewe ukioni, kuna kile ambacho yeye amekilenga hujakiona, kuna kile ambacho yeye anakipata wewe ukioni. Kumbuka hilo, weka akilini, tambua hilo my brother. Elewa hilo kwa kina, elewa hilo kwa kina. Ujue wazi kwamba huyu mbona, huyu bwana, huyu. Kuna kitu ambacho sikioni hapa. Nipo na umaskini bado anajishikiza. Kuna kitu ambacho sikioni hapa. Tukijua hilo, haingii kwa ajili yako. Lakini kosa kubwa ambalo wanalifanya, Mzee Sonelo anasema. Lakini ukweli ni kwamba wanawake wanaongozwa na hali ya hisia ndani yao kuliko hali ya kiakili kamili. Ndio maana maamuzi na matendo yao yanawashangaza wanaume wengi, kwa sababu na jambo ambalo kwenye akili ya kawaida linaonekana aliingii kabisa. Unatakiwa ujue hilo my brother. Unatakiwa ulijue hilo my brother, kwamba mwanamke wanaongozwa na hisia wanavyoingia kwenye mahusiano na wewe. Wanavyoingia kwenye mahusiano na wewe wanaongozwa na hisia. Na hali ya hisia ni mvuto kama nilivyogusia hapo mwanzoni.